Kama unavyoona na kipaji kipa mwanamama kabisa mahiri. Siku nyingi watu juzi nilimposti wakawa wanalalamika alikuwepo wapi huyu, anaishi Marekani, sema ana miziki mingi anaimba, yuko kwenye game karibuni takriban miaka 10, anaimba vitu vingi, hip hop, gospel, nini nini. Kwa hiyo ni mwanamama mahiri ambaye ni shujaa kwenye mziki. Kwanza ogopa mtu anaimba mziki kwa Kiingereza. Ndio kwanza nimempata lebo yangu mpya hii. Anaimba mziki kwa Kiingereza. You know some people they okay? Very good. Hey.
Hey, what's up?
What's up nigga, you know? Kwa Kiingereza madam.
Madam, yes, uko sahihi kabisa.
Yeah. Okay, tuko live hapa na media zetu hizi. Kwa hiyo naomba ujitambulishe, uambie unaimba mziki gani na mwanamuziki takriban miaka mingi ulijikita, ulikuwa nchini wapi na mpaka sasa hivi umefikia hapo, umekutana na Balozi Dotto Magari. Okay, thank you very much. Wasomi, hi. You need.
Kwanza asante.
Yeah, okay.
Ninafurahi sana kwanza kukutana na wewe, afu asanteni na nyinyi kwa kuja. Asante sana. Mwenyezi Mungu ni mkuu sana.
Sawa sawa.
Ninafurahi kweli kuwepo hapa siku ya leo na kama tulivyokuwa tunaongea mara ya kwanza nafanya hivi vitu na kuwa na press conference na mmekuja kwa wingi wenu, asanteni sana. Jina langu naitwa Erica Lulakwa, ni mwanamuziki. Kwa nani kidogo tu nikupeleke kwenye background yangu kidogo. Nimesomea mimi hapa Tanzania kuanzia la vidudu mpaka chuo kikuu nimesoma Tanzania, lakini huku nchini Uingereza.
Unaona? Na mwanamuziki kasoma chuo kikuu wa shamba nyinyi. Saa hii dola 10,000 unayo hiyo. Twende bosi wangu. Bosi huyu.
Okay.
Angalau mimi balozi wangu bosi wangu.
Yeah, asante sana. Kwa baada ya hapo nikafanya kazi kidogo humu nchini TBC. TBC pale nimefanya kwa miaka 2, baadaye ndo nikaondoka kwenda Marekani.
Ah, kumbe kafanya kazi hadi TBC wa shamba nyinyi. Komenti zenu oh sijui nini alikuwepo wapi? Wewe ulikuwepo wapi? Wewe mshamba nini? Wewe ulikuwa Ulaya, wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwa kwenu Sinimbi.
Kwa baada hapo nimeenda Marekani, kwa nikaendelea kufanya, nilianza kufanya muziki tokea mdogo, naenda kanisani, baada ya hapo chuo natoa muziki, lakini kwa vile si promote wala si nini, natoa mimi tu, naendelea na mambo yangu mengine.
Okay, thank you.
Nikaenda Marekani. Marekani nimeendelea kutoa nyimbo, ila ikanibidi ni kwanza nisome maisha ya Marekani, kwa sababu usipoenda maisha Marekani ukasoma au sehemu yoyote ukasoma kwanza maisha pale yanaendaje, unaweza ukachanganyikiwa. Unaweza ukachanganyikiwa ukajikuta unaokota makopo bila kujua. Kwa hiyo ilibidi kwanza nitulie, lakini hivyo wakati natulia nafanya mambo mengine ninaendelea. Kwa hiyo sasa hivi hapa nipo nimekuja Tanzania, basi Watanzania.
Na kaja ndio kuutambulisha sasa mziki wake. Sasa hivi kamaliza masomo, kwa hiyo kaja hapa nyumbani. Kama alikwambia alisoma vidudu mpaka chuo kikuu. Wewe ulisoma chuo kikuu unajifanya msomi. So mmoja kusoma vyuo hivi hapa vya juzi juzi tu. Huyu kasoma chuo, unajua maana chuo kikuu wewe? Kimewafundisha wewe. Get out. Okay, thank you.
Kwa baada ya hapo, ya asante Doto.
Zungumza naongea na simu tajiri.
Kwa baada ya hapo basi ndo kwa Marekani kule nimeendelea kufanya muziki, lakini wakati huo huo muziki huo ambao ninaofanya ninafundisha pia.
Halo, mke wangu.
Ninafundisha kuanzia watoto wadogo wa vidudu mpaka darasa la 5. Ni kitu changu ambacho nakifanya kingine ukiachana na hiyo.
Bibi kwa wapi?
Kwa hiyo hapa leo nimekuja kujitambulisha rasmi kwa Watanzania kwamba ni Erica Lulakwa, naimba miziki ya Kitanzania na miziki ya Kimarekani ipo itakuja, mtaona, na miziki yote ya duniani ipo itakuja.
Bibi siongee naye. Bibi. Bibi.
Lakini kwa sasa hivi kuna miziki ambayo nitaitoa na nitasema album yenyewe itakuja inaitwa Made in Tanzania.
Halo bibi.
Kwa hiyo producers wote wa Tanzania ambao nimefanya nao kazi nitatoa miziki yao na itatoka katika album hapo mbeleni kidogo.
Oya, basi.
Lakini na ninavyoongea hivi leo hii ilikuwa niwe nimeachia wimbo unaitwa Kokoro. Kokoro, sipendi kokoro. Tayari upo ni wakati inaenda hewani tayari utakuwa ushatoka. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba Watanzania tutambuane, tujuane. Basi mimi ni mwanamuziki kama wanamuziki wengine, lakini nina mambo yangu ambayo nataka mnifahamu mimi kama mimi Erica Lulakwa. Ndio hayo. Kwa hapa wengi, yote tu ambaye tutaendana, chemistry zikawa sawa.
Dogolema.
Ehe. Oh yeah. Hapo nilikuwa nataka kukwambia kuna watu kule kwenye comment wamesema inabidi mfanye na nini nyinyi mfanye remix na Dogo Rema.
Dogolema. Dogolema, Dogolema.
Kuwakutanisha wasanii wako wote.
Walitajia madogo dogo kibao. Walitajia dogo dogo wengi. So yeah, yoyote ambaye tutaendana basi tutafanya, especially Dogo Rema.
Akutanisha.
Dogo Rema.
Yes.
Unamkubali?
Yeah, namkubali, ana full package.
Hakubali.
Mm.
Yeah, full package, yeah, yuko kote.
Okay.
Anaimba, anacheza, yuko fresh, yeah.
Mm. Kuna namna ambavyo yeye ndiye amesababisha, amekushawishi kuona kwamba Dotto anaweza kuwa ni mtu sahihi sana mimi kufanya naye kazi labda.
Unajua unapokuja hapa, unapotaka popote pale unapotaka kukutana na watu, kufanya kazi na watu na mtu, ni vizuri sana kufanya research.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya research yangu, ndio. Kwa hiyo nikamuona hapa kijana yuko ni anafaa, kwa sababu nimemfuatilia sana kabla hata hajawa na nani na Dogo Rema.
Mm. Eh. Mm.
Nimemfuatilia sana historia yake kwamba ni mtu ambaye sio amekurupuka tu kufanya vitabu, ametokea mbali sana.
Mm. Mm.
Ametokea mbali sana na mimi ninamfuatilia, anaweza kuwa ajira, mimi namfuatilia sana. Kwa hiyo nikasema huyu mtu bwana atakuwa ni mtu ambaye amenyooka ya.
Somi hai.
Sawa. Dr. Magari, hebu okay, ongea na watu ambao wakikuona tumemshikilia msanii nao wanatamani wamuige kama ambavyo ilitokea kwa Dogo Rema.
Ngoja nikwambieni jamani, maisha kujitafuta, afu maisha uvumilivu, afu maisha subira.
Hebu. Mm.
Yaani maisha, neno maisha lina majina kama manne: maisha kujitafuta, maisha subira, maisha uvumilivu.
Mm.
Sawa, maisha unyenyekevu, maisha hataki kununa, maisha hataki kusema nimechoka, sirudi tena pale.
Mm.
Maisha yako hiyo. We rudi, ipo siku tu.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yani ni kitu ambacho kina majina kibao. Sawa. Kwa hiyo ni uvumilivu na subira. Unajua muziki hauko sehemu moja, labda nyinyi nikwambieni wanahabari eh.
Mm.
Muziki uko sehemu nyingi sana. Zamani watu jua tulishakalili muziki uko sehemu moja tu kwa mtu Fudenki.
Mm.
Lakini sasa hivi tumepata bawabu kuwa dunia utandawazi. Kwa hiyo muziki uko sehemu nyingi sana.
Sure.
Sawa.
Ndio.
Mbali ya mama kuna vipaji vingi, lakini hawajapata support ya kujitokeza. Wengi wanalilia waonekane kama alivyoonekana madam hapo. Lakini je, unaonekana vipi? Una power gani? Una nguvu gani? Lakini vipaji ni viko vingi, ndio maana kila siku nalilia muziki hauko sehemu moja. Kwa hiyo wanamuziki tuheshimiane, mpendane. Sawa, mimi sio mwanamuziki, lakini nina interest ya muziki kwa sababu ni balozi.
Sawa.
Najua mtu ni promote vipi aonekane. Mimi unajua na promote mtu kushinda hata vyombo vya habari.
Mm.
Baadaye vyombo vya habari vikiona ndio vinafuatisha. Ndio tukasema nini? Sijui unanielewa, nina power. Naongea hivyo nina power. Sio kama na vidharau vyombo vya habari, lakini nina power ya sauti yangu. Baadaye ndio media zinakuja. Na nyinyi mnakubali. Kwani Dogo Rema nyie si mlikuwa mnamwangalia tu anatembea kwa miguu? Malamba matatu mlimfuata mkamuona. Lakini baada ya kutoa power yangu na nguvu ndo mkaja. Kumbe huyu ana thamani. Kwa hiyo power inatokea kwa sisi wa influencer. Ina maana wewe utakionaje kitu bila mimi kukisemea kwenye simu yangu, Instagram yangu? Lazima wewe ujue leo tukaongea nini na ndio unakichukua. Sawa. Kwa hiyo mama sasa hivi ataonekana, watu watampenda. Wengi watamhitaji.
Mm.
Muziki hauna udogo wala ukubwa. Sawa.
Sawa sawa.
Wapo watu Fudenke mnawajua nyie kwenye mataarabu, wanazeekea humo humo. Na kila siku wanaitwa kwenye mashow. Na kuitwa kwenye show sasa hivi muziki sio uende upige sijui nyimbo 3 4. Yaani unaweza ukasema tu Doto Magari, ye, Doto Magari, ye ye ye, Doto Magari, ye ye ye, ana mpinzani, ye ye ye, wasomi hai, ye ye ye, kama msomi, mbona unadaiwa hela ya umeme kama msomi, hela ya umeme mbona inakushindwa?
Ndio.
Umetoka jukwani umechukua bahasha yako. Sijui unanielewa? Nyie washamba vichogo mnaoniangalia, tuko live hapa. Yaani muziki haunaga miundombinu mingi. Eti pale nimeitwa jukwani nikaimba nyimbo 9.
Sawa kweli.
Ya tatu nimtaje Bina mwanahabari, ya nne nimtaje mwana Mtufudenke. Why? I need you, it makes sense. Watu wanakuignore. Sijui unanielewa?
Eh.
Nenda pale, panda jukwani, wasanii mko 9, piga nyimbo yako moja tu tena uimalize. Unaweka vile vipande muhimu. Sawa? Vya kuwafanya wasomi wacheke.
Mm.
Maisha yanaenda. Kwa hiyo mwanadada sasa hivi ataitwa sehemu mbalimbali za matamasha, ataitwa na wasanii wakubwa, kwa sababu wewe sawa ni msanii lakini una wasanii, lakini kuna baadhi ya wasanii huna.
Mm. Ndio.
Sasa hivi kama wasanii wa kike ndio wanatakiwa wanaonekana sana, waonekane kwenye mitandao ya kijamii, waonekane kuburudisha watu. Unajua msanii wa kike anaanza kona kona, eh. Ukisikia msanii wa kike unajua ni msanii kweli.
Sahihi.
Tofauti na sisi watu Fudenke. Kaimba leo kapata vitala yake, kapata Subaru yake kama ya Wachaga ya mashindano, kaacha muziki. Sawa, lakini msanii wa kike akianza kwenye brand yake ya muziki, na maana akasimamia kwa anapambana, anaimba na kucheza na katika. Kwa hiyo utapenda tu hata muziki wa namna gani.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo dada, tunamsupport madam, tuko naye kwenye media zetu, dunia imwangalie.
Mm.
Sawa, mwenye kumpokea atampokea, mwenye kuandika atapojua yeye aandike, kwa sababu comment ndio zinatufanya sisi mtuangalie.
Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Hata mtu akisema sijui ana kichogo yule dada, sijui ana nini, ndio comment wewe ndio ushaamua kuandika, bando lako lasongesha, una chochote, ushashiba ugali wako na nguru basi.
Mm. Na uzuri eh.
Simu yenyewe ya mkopo, una mtu wa kukupigia. Sasa si lazima muangalie Doto Magari. Wewe simu yako ushapigiwa na nani?
Sasa na uzuri Doto.
Kwa sababu Nandy ni tajiri kwenye mziki.
Eh.
Sawa, madada zangu wawili ninaokubali kwenye mziki hapa Afrika, Zuchu na Nandy.
Eh. Okay.
Mjukuu wangu Zuchu na Nandy ndio wasanii wakubwa hapa Afrika wa kike wenye hela.
Eh. Mm.
Na ndo wanaonekana, ndo wanaitangaza nchi. Alafu ndo tunakuja baba lao Simba la Simba Dangote, ndo wanakuja watoto nyuma. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hiyo inaga kupinga.
Sasa.
Narudia tena, wasanii Afrika wanaitangaza nchi wa kike ni wawili. Mjukuu wangu Zuchu, mjukuu wangu Nandy. Tumemaliza. Ndio matajiri ambao wanaweza kumchukua msanii wakamweka kwenye lebo yao, wakamlipa mabilioni ya fedha. Sijui mnanielewa na habari?
Mm.
Kwa hiyo dada, wajukuu zangu wakiona huyu dada yao watamuita, hata kama kwa collab, hata kumsikiliza maongezi yake, wanamuita kwenye matamasha hivyo, kwa sababu wale ni mabilionea tena. Yaani wale kwenye mziki tena washavuka, wanatengeneza industry ya vijana vipaji. Sio umenielewa? Nadhani mnaelewa. Kwa hiyo lazima wakiangalia kipaji watamuita wajukuu zangu. Asipomuita Nandy atamuita Zuchu, asipomuita Zuchu atamuita Nandy. Kwa sababu ndio maana wanadada kwenye nchi wanaojulikana kwenye industry ya muziki.
Nyimbo ziko nyingi nimeandaa. Kwa mfano sasa hivi naweza nikatoa album hata tatu nikipenda. Ila kwa vile ndo naanza, sitaki kukurupuka.
Mm.
Tutaweka mipango tu thabiti, ila kwa mfano leo hii tukitoka hapa kuna mziki utakiwa ushapanda kama nilivyosema mwanzo, unaitwa Kokoro, huu hapo unapanda. Kwa hiyo hapo tutaipandisha, tutaona mambo yanaenda vipi na mipango itaendelea, lakini kama ni EP au album au nini, basi hivyo vitajulikana tu kadiri ambavyo tunaenda.
Nyimbo inaitwa Kokoro.
Ya Kokoro hiyo tayari ipo
Wewe Bina, Kokoro unaijua?
Inatoka leo hii.
Ndevu kaa Yuda inatoka leo Kokoro.
visualize, visualize ipo Kokoro.
Ukasikilize kwenu Mbezi Makabe huko.
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo kwamba nyimbo zipo nyingi tu, lakini ndio hivyo ninaanza na moja kwanza wanaita ku build momentum.
Tajiri huyu kaishi Marekani miaka 20. Sasa mimi nakosaje dola?
Kwa hiyo ku build momentum.
Wa shamba nyinyi, mimi nakaga na watu wazembe. Wewe unaniangalia eti una mipango, una mipango, unasindikiza watu wenye mipango.
Baada
Sisi ndio wenye mipango, mataikuni. Kimya kimya tu, jeshi la mtu mmoja, afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. The big boss.
Mhm.
Madam shamba wewe.
Sasa baada ya kutuambia kwenye social
Bosi wako kila mtu anamjua.
social media, jina langu ni Erica Lulakwa, nenda hivyo @EricaLulakwa, liko kote zote na yani kote hivyo hivyo Erica Lulakwa. Alafu kuna na hiyo AK yangu hiyo najua watu walikuwa wanaitumia, lakini najua original moja wapo ni mimi hapa nipo Twiga.
Mm.
Ndio hilo na hilo jina nimepewa natoka kanisani.
Twiga mrefu tajiri.
Akaja missionary mmoja ananiambia, wewe mtoto una shingo ndefu sana kama twiga.
Mm.
Kwa hiyo tokea leo nitakuita Twiga. Kwa hiyo tokea niko mdogo ananiita hivyo, kwa hiyo ndio hivyo jina lilikuja hilo. Kwa hiyo watalikuta huko. Kwa hiyo wasupport, wakae macho wazi wakisubiri, basi miziki tu mizuri ipo inakuja na vitu vizuri vinakuja, na bahati nzuri niko na ninyi, niko na baba la baba mwenyewe, mtu mwenye mji wake, influencer wa nguvu ya Dr.
Influencer, Doto Magari.
Magari. Kwa hiyo
Dua tu madam, wala usijali, dua tu.
ni dua kwa kweli. Dua ni muhimu, na katika maisha kama watu hawaambii kwamba hakuna shortcut.
Okay.
Katika maisha hakuna shortcut. Unajua mtu anaweza kuuliza, ulikuwa wapi bwana, mbona hivi, lakini kumbe Mungu anatafuta.
Alikuwa anasoma. Unamuuliza mtu alikuwa wapi, sasa unamuona atakuwa wapi umri huu? Huyu alikuwa anasoma, anapiga kitabu. Elimu haina mwisho. Sawa, jump jump no position. Wewe umeishia shahada yako hiyo.
Alafu
Huyu mtu mpaka leo bado anasoma. Wewe unaweza kusoma kama anavyosoma huyu? Na ujue mpaka leo anasoma, ujue anatafuta nini. Wewe unasoma tushajua unachokitafuta. Huyu si bwana, hebu tuacheni jamani. Naomba tuheshimiane.
kwenda studio usiku akarudi akafanya hivi akafanya hivi. Kwa wale ambao wanaweza, nawapa sifa sana.
Sawa sawa.
Nawapa sifa sana wale wanaoweza kufanya hivyo. Na wakati mwingine nikafikiria nikasema kumbe ndio maana ndoa za mastaa nyingi hazidumu au zinakuwa na kwa hiyo kwenye muziki ukiwa ni mwanamama uko kwenye muziki una familia, usipoweza kubalance vile vitu ukasema tu kwamba unataka kufuata kitu kimoja, kuna vitu haviwezi kwenda
Yuko sahihi. Zina madude madude tu, mabonde mabonde. Ni ngumu. Hata mimi Bi Aisha, unaona hata mimi madam Bi Aisha ananisumbua sana.
Unaona unaona
Kurudi nini timing, namwambia tayari ishakuwa influencer. Kweli ukikaa studio, na kweli studio lazima watu wengi wakutana nao. Kwa hiyo kama una mwenzio lazima aje.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo kuna changamoto ipo, lakini ndio maana nakwambia, nakujibu swali lako, ndio
Yuko sahihi, very good.
Mm.
maana unaniona sasa hivi na nakuja, kwa sababu kuna vitu vingi viko behind the scenes kwamba natakiwa kubalance na mambo ya
Umeifanyia nyumbani fresh conference. Hii fresh conference tumeifanyia nyumbani kwake Masaki kwa sababu ana familia. Si tena uende huko, usiona hata mtoto anapita. Yaani anamwangalia mama yupo mbali, hayuko mbali naye. Sio wewe conference yako unaita unataka sifa, unaita watu kwenye mahoteli ya watu. Huyu yuko kwake apartment hapo. You know apartment why? Kwa hiyo huyu hana maisha ya kufeki. Mwingine saizi ukitufekisha maisha kwa sababu anakaa Marekani, unapita karibu na bahari. Sasa bahari yenyewe tunakaa kwa muda. Jioni tena tukuone. Why?
Sawa, neno la
Wasomi, wasomi, acheni kufeki maisha.
Lakini kuna mtu fudeki unaimba mziki urudishe hela yako ukanunue sijui nini ukacheze vipi. Acheni bwana.
Ila
Mziki sasa tunapokwendea sasa tunaimba mziki nature wa kutoka moyoni.
Sasa.
Asosikiza atausikiliza, asosikiza atausikiliza. Baadaye ndio atafikia hayo mnayofikiria.
Doto, uzuri Doto siku hizi kila kampeni upo. Tutegemee huku Dogorema huku madam wapo katika kampeni zako.
Sawa sawa, na wote wataenda mjini kwa sababu wote wana effect ya kuimba mziki, kusema unatoka moyoni kwenye damu.
Yeah.
Kuna mwingine saizi anaanza kununa, sijui kutulisha mashavu kama mtofu denki. Huyu tajiri, si tunamuona mzungu yule pale, mumeo, watoto wake wa kizungu. Sasa tuna relax sisi mziki. Lakini wewe unaimba mziki pale tunamuona mtu anabeba bakuli la ukoko, tunamuona mtu sio kaja kudai hela kukuona umerudi tu kazini. Hapa hamna mtu anakuja kugonga kudai hela sio ya nini, sio ya nini, hela ya maji, sijui hela ya sungusungu.
Ila sungusungu.
Hatudai hela ya sungusungu hapa.